WATANZANIA hawana furaha. Katika taarifa ya Umoja wa Mataifa kuhusu furaha duniani, kati ya nchi, kama kumbukumbu yangu ni sahihi, kati ya nchi 153 hivi, Tanzania ni ya 4 kutoka chini. Nchi ya chini kabisa ni Sudani ya Kusini, inafuatiwa na Jamhuri ya Afrika ya Kati, inafuatiwa na Afghanistan, halafu inakuja Tanzania. Hizi nchi tatu hizi zina vita vya ndani. Sisi tuna amani na utulivu, lakini watu hawana furaha. Wengine hata ukiwatekenya hawacheki. Hali ya maisha ilivyokuwa ngumu. Mimi sio DJ, nayo yazungumza na yaelewa. Ndugu zangu wanachama wa CUF, ndugu zangu wa Tanzania, ndiyo miaka inakwenda hivi sasa, lakini mna fursa ya kuweza kutumia utaalamu na ujuzi tulionao kuweza kujenga nchi ambayo wananchi wake watakuwa na furaha, kwa sababu rasilimali za nchi zinatumiwa vizuri, kwa sababu tunafanya maamuzi kwa kujadiliana na kwa kuheshimiana. Tunajenga nchi yenye demokrasia ya kweli. Mtu haogopi kukosoa. Unabidi ukiwa ndani ya serikali ujenge kitu kinachoitwa esprit de corps, ni neno la Kifaransa. Maana yake kuwa na mshikamano katika uongozi, kuweza kujieleza, kukosoana na kuchagua taratibu ambayo itahakikisha mnafika mnakotaka kufika. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na sera ya kuwaletea Watanzania furaha na haki sawa kwa wananchi wote. Na sera hii lazima ianze toka mtoto yuko kwenye tumbo la mama yake. Hili nilikuwa nalirudia sana na la muhimu kulirudia. Wataalamu wa mambo ya watoto wanatueleza siku 1000 za mwanzo za mtoto, miezi 9 na miaka yake miwili mitatu, mtoto ndipo anapopata fursa ya kujenga ubongo, ya kujenga kinga ya mwili. Anapata fursa ya kujenga maungo yake. Kwa hiyo ni lazima tuweke utaratibu, kina mama wajawazito wapate lishe bora. Ni wajibu wa familia kumlisha mama mjamzito, lakini kama jamii ni lazima tujenge mazingira kina mama wajawazito wapate lishe bora. Vituo vyetu vya afya, zahanati zetu zihakikishe kina mama wajawazito wanapata lishe bora. Wale ambao hawana kipato cha kukidhi, ni muhimu kwa serikali kuingilia kati, kila mama mjamzito apate lishe bora.